Leo Machi 24, 2019, Spika wa Bunge Job Ndugai amemwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Kaijage kumtaarifu kuwa jimbo la Arumeru Mashariki linaloongozwa na Joshua Nassari aliyedhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema lipo wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa za kuendelea kuwa mbunge. Nassari amepoteza sifa za kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutohudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo. Mikutano hiyo ni mkutano wa 12 wa tarehe 4 hadi tarehe 14 Septemba 2018, mkutano wa 13 wa tarehe 6 hadi tarehe 16 Novemba 2018 na mkutano wa 14 wa tarehe 29 Januari hadi Februari 9, 2019. Uamuzi huo wa Mheshimiwa Spika umezingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 7 kifungu cha kwanza C. Ibara hiyo inaeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake katika bunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika. Ibara hiyo pia imefafanua katika kanuni ya 146 kifungu cha kwanza na cha pili ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Januari 2016. Kanuni hiyo inaeleza kuwa kuhudhuria vikao vya bunge na kamati zake ni wajibu wa kwanza wa mbunge. Mbunge yeyote atakayeshindwa kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika iliyotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake wa spika, ataitaarifu tume ya uchaguzi juu ya mbunge huyo kupoteza kiti chake. Kufuatia barua hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato wa kumpata mbunge wa kujaza nafasi hiyo iliyo wazi ya jimbo la Arumeru Mashariki. Hiyo ni taarifa ya bunge. Mimi ni Pasco Mwakioma. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo ili uendelee kupata updates zote kuhusiana na mbunge Nassari kuvuliwa ubunge wa jimbo lake.